Naam, ni Mwasusware na habari hiyo ya wasanii. Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea kutimua vumbi wiki hii katika viwanja mbalimbali. Uwanja wa jijini Dar es Salaam, uwanja wa Uhuru, Azam FC itawakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba kutafuta pointi 3 muhimu. Msemaji wa Azam FC Jafari Idi mwana wa Maganga amesema maandalizi ya mchezo wao yamekamilika licha kuwa walipenda mchezo wao upigwe kwenye dimba lao la Azam Complex.
Ndio atakuwa anaongoza ligi. Kwa hiyo ushindani unakuja hapo na kila mmoja na hamu kupata matokeo ya mchezo huo, lakini sisi kama Azam Football Club tumejipanga vizuri. Moto ambao tumerudi nao kutoka Mbeya na kufanikiwa kupata pointi 6, tunataka tuendeleze kwa Simba Sports Club. Kushauri mara ya mwisho tumecheza nao na tukatoka nao sare. Kwa safari hii tunataka tuondoe mambo ya sare kama tulivyoondoa tulivyokuwa Mbeya kwa timu ya Tanzania Prisons.
Mkoani Shinyanga kwenye dimba la Kambarage, mabingwa watetezi Yanga watakuwa wageni wa Mwadui FC, wakati Ruvu Shooting wao watakuwa nyumbani kwenye uwanja wa Mabatini kucheza na Mbao FC ya Mwanza. Mtibwa Sugar itacheza na Kagera Sugar na Majimaji ya Songea atakuwa nyumbani kucheza na Ndanda FC ya Mtwara. Tanzania Prisons watacheza na Mbeya City, itakuwa ikipepetana katika uwanja wao wa nyumbani, uwanja wa Sokoine huko mkoani Mbeya.